Tai.
Sasa nafanya fanya haraka, unajua kanju, sitaki kushikwa na kanju. Mimi na ujinga yangu ndio hiyo, nimemfuata pole pole, unyo unyo.
Ehe. Hi guys and praise Jesus. I don't know if you can hear me, but niko nje ya gari kidogo. My love is inside the car. So what has happened? Gari yetu imeisha mafuta. Sijui nilikuwa nauza mafuta kando ya barabara. So nimeshuka ndio ni sort venye itawekwa mafuta. So I've called Victor. Victor, ni aje? Yeah, our rider.
Niacheni.
Sijui kama mnamkumbuka. So I've called him atuletee mafuta. So as we do that, my love ameshika simu yake kwa dirisha na amefungua. So I thought, why don't I do a prank, a short prank? So what I want to do, I want to go back inside, nijifanye tu na record tu ka video hivi and then nimuibie simu. So tuone venye ata react. Like I'll snatch it from her and you get to see her reaction. I think this is a short video, so let's do this! Guys, mafuta imetuishia. We were on our way to some place, going out for our wedding, but mafuta ikaisha. So we are waiting for the full hour.
Why do you have to do a video about it?
So, ndio akina Saimo waki wote wawili wako na gari mbili.
No.
Ndio hao na ndio sana wako na bibi yake. Anashangaa aende asiende.
I know, right? That's why you are recording the video.
Ah, Victor, mambo.
Anadure hadafu. Hi Victor.
Hi.
Niaje?
Poa, by the way ni Petro?
Eh.
Oh.
Sawa. Ah, nafungua boot.
Umenishtua buda.
Hebu nifungie. So guys, that's the prank. It's a prank. You know this girl always tries to.
Bedha unajua nishaibiwa your phone.
So alikuwa kwa simu nikajua huyu na amefungua kioo.
So I'm traumatized right now. Bedha unajua nishaibiwa your simu.
Gotta prank her. Shika shika hii.
And it was my first phone ever. It was immediately after Form 4.
Aha.
My dad bought me a phone. I was so excited.
Aha.
I was on my phone the whole time. That's when tulikuwa na to chat ama ilikuwa to go.
To go. To go ilikuwa kaa WhatsApp.
Sasa tulikuwa hapo na chat. Unakumbuka mtu alikuwa na chat hata na Nigeria.
Yeah.
There was this Nigeria I was chatting with.
Ati? Ulikuwa unakatiwa na Nigeria?
Yes. Eh? Wacheni niwaambie. Si mimi nasikia to go, to go, to go nikajoin.
What? Uh-huh.
Na sasa I'm young. Okay, I'm not young.
Uh-huh.
I'm just after high school.
Okay, you're young.
I didn't know so much.
That's really young.
I didn't know so much.
Mm-hmm.
So mimi na join to go and then najipata msee from the group ameanza kunichat, mi namchat namchat.
Mm-hmm.
Oh my God, all of a sudden the guy starts sending nudes.
Full nudes.
That was the first time nishaitumia nudes.
Uliona?
I think it's the first and the last. By that was the first and the last time.
Unifungie boots. So unaambia wananchi sikutumiangi nudes. What do you want?
Ai, hujai nitumia, si unitumia sahi.
Unataka? Oh, ndio tukikosana uanze kuziandika.
By that, if you're married, do you share nudes with each other?
Like eti majioni eti kusiji.
Just to spice things up.
Ai, nudes hapana, this is not spicy.
Does that actually spice things up?
No, no nudes.
You know, it's the same way you will text someone, I can't wait to meet you today, it's gonna be fire. You know, something like that. And then now, nudes, you don't have to say much.
Uko like, the guy can't wait to see you tonight. What? This was just supposed to be a prank, a short prank video of me pranking my love and I simu.
So, eh? No, but I want, unajua sasa umenifanya hivyo ukanikumbusha.
Mm-hmm.
Sasa hiyo siku hata sijamaliza story.
Mm-hmm.
So that day I was busy chatting with the guy.
Uh-huh.
You know, he had sent me nudes. But I was like, no, I don't do that. So guess what I was doing? I was preaching to the guy.
Uh-huh. Whoa. Hey, hallelujah.
So I was busy telling him, you need to receive Jesus in your life.
Uh-huh.
You need to stop this, nini, nini.
But were you unamwandikia maybe receive Jesus, lakini unarudi juu kidogo una click kama una
And yeah, so you're born again. I deleted immediately because I was like, If my parents see this, they are going to take away the phone from me.
Yeah.
Because it wasn't intentional, but it was still very me nisumbui, but it was still very naive of me to continue chatting with that guy.
So it was not a problem of ati wewe kuiona inakusumbua.
So in the process of me chatting with that guy, that's when my phone was stolen.
Ukimwambia ati
Sasa mimi nilitembea nikijiambia by the way nikaa God kwa anataka nichat na huyo msee.
nudes, yeah.
Sasa huyo msee amenifanya niibiwe simu. Imagine it was day 2. Yani ile uchungu nilisikia, because I remember nilipass exams and my dad alikuwa amenipromise, if you pass your exams, I'm going to get you a laptop. Just like the way he got me a laptop. That was my first time ever.
Hey, I'm your zazi. Uh-huh.
Yes, Zazi.
Yes. Uh-huh. Uh-huh.
So nikagetiwa laptop na hiyo phone. It was like a Nokia, a smart Nokia, but bado ilikuwa ile ya button. So because nilifeel vibaya sana, I felt so bad that the phone was new na nimeshaipoteza. So I was like, wow, my parents watasikia vibaya. Mi nikitembea the following day, sikuwaambia venye nilifika home hiyo day, I didn't tell them. Nikitembea tu tao, wala wasi wa kutokelezea from nowhere, wanakuonyesha phone, wanakuonyesha hivi.
Uh-huh. Anakupea chini ya maji. Uh-huh.
Unauza nini?
Uh-huh.
Ati nauza hii.
Uko like salvation.
Hey! Salvation has come. Na kwanza sasa ilikuwa hii nini inaitwangaje?
Touch screen.
Touch screen, yes, ilikuwa touch screen.
Aha.
Nikasema at least hata nikienda kuambia my parents simu yangu imeibiwa, lakini I've gotten a new one, at least nitakuwa nimesoften the matter.
Aha.
So si wako hapo like sawa, nikasema, akasema hebu leta nione.
Leta leta chini. Na ulijaribu kuiwasha?
Leta nione. Akanionyesha, nikaona nini nini, nikamwambia sawa, unauza how much? Ati 2,000. Nikaangalia nikaona okay, it's a nice phone for 2000 bob. Nikamwambia sawa, si uniuzie, nipe. Kwanza nikaanza kubargain, si unitengeneze bei, nikaona thao. Sema hapana, 15. Nikamwambia nitake nini nifanye.
Niuzie thao.
Sasa nafanya fanya haraka, unajua kanjo sitaki kushikwa na kanjo.
Eh.
Sasa nikamwambia sawa 15. Akasema kama nikuuzie na hapa. So akasema ati hapa kwa stage nitashikwa na kanjo. Unajua kanjo hatakangi kutuona hapa. Mimi na ujinga yangu ndio hiyo, nimemfuata pole pole, unyo unyo, simu yangu isiende.
Ehe. Aha.
My new phone, my new touch screen.
Aha. Aha.
So nikamwambia sawa, na nilikuwa na do actually. Nikatoa hiyo 1500 nikampatia. Akanipatia simu. Nilikuwa excited, yani I was so happy. Imagine hata sikuangalia simu, niliweka tu kwa handbag, nikatembea tu, natembea tu cause niko like, guy, nimepata simu na 1500. Yani naenda nikijiambia hivyo.
Tena ni touch screen.
Tena ni touch screen. Oh my God, thank you Jesus, you've made it happen for me.
Ehe. Aha.
Yani you've restored what the locust had eaten.
Aha.
Thank you Jesus.
Hallelujah.
Hey!
Praise the Lord.
Sasa simu nikaenda nikapanda kwa gari. Sasa si niko excited ati nataka kufungua simu yangu niwashe my new phone.
Uanze kutumia. Aha.
Oh, nikaiangalia nikasema, hey, simu iko sawa. So ndio hiyo mimi nawasha button.
Yeah.
Nafinya button haiwaki. Nafinya button haiwaki. Nikajiambia ama haina charge. So nilikuwa tu hapo nikiangalia angalia.
Aha.
And then it just hit me. First of all, unaona hii shimo ya nini ya charge, venye niliangalia hivi, nikaona kishimo, like I can see through it.
Ni matope. Eh. What?
And I was like, baby, unajua mimi hata haikuni hit, like I was like, ama maybe make iko hivi.
Yeah.
So nikasema wacha nifungue nione kama iko na battery. Nikajiambia hata maybe haina battery. That's why ilikuwa that cheap. Mimi nataka kufanya hivi haifunguki. Nikatry nikatry mpaka nikaona kuna mahali kulikuwa na ka space kufungua hivi, guess what?
Matope.
Si matope, mashilingi.
Mabob.
Mabobob zimeshikanishwa hivi na glue so that the phone can be heavy.
What?
Imagine.
What?
Imagine, and that's how I was conned when immediately after high school.
Welcome to Kanairo, ladies and gentlemen. That is how it goes down.
Imagine. So eventually I had to go and tell my parents nilipoteza simu. Wakaniambia ukipita hapo raunda, ukuwa unafunga kioo.
Yeah.
Una make sure kioo imefungwa na usichat na simu yako mpaka ufike nyumbani.
Imefungwa. Yes.
But anyway, they didn't even get me a phone. Eventually too, I just worked my way through. I got my own phone.
Yani love na turning any story into anything into a like kitu ya kulearn from. Uko like, let me tell you a story.
Yeah. You know, in life, by the way, everything you go through, it's a learning experience.
Yeah, it's a learning experience. Yep, so guys, that was supposed to be a short prank video that my love has just taken and twisted and gave us a whole new story. It has become a story time video. Tell us on the comment section, how are you conned? Or tuambiane stories za kukoniwa ama mtu ashaikoniwa, tuambie hapo chini.
Ushaikoniwa? Mm. Mhm. Mhm.
Let me just tell you kadogo kafupi. Kuna jamaa mwingine manze alikuwa kwa barabara, Amebebwa pale tuta alikuwa ametoka kwa bank.
Ehe. Mm. Yeah.
So wale watu waliona akitoka kwa bank akiwa amebeba cash.
Mm. Yes.
Akaingia gari za kwenda Githurai.
Mm-hmm.
Wakifika karibu na Mathare, kuna wasee walikaa hapa na hapa.
Mm-hmm.
Akienda kulipa, huyu msee akasema, si uko na 50 na mimi niko na so, acha nilipe, si unipe hiyo 50.
Mm. Yes.
So akapewa huyu msee 50, yeye akalipa na ile so.
So.
So makanga akaambia makanga, nimelipia huyu.
Mm-hmm.
Haya, wakafika hapo karibu na Mathare, huyu msee akamwambia tunashuka. Tunashuka. Huyu msee mwingine akalike, oh, sawa, asante, bye. Unajua sasa nikawa ashaanza ka conversation hapo nyuma, venye tu mnaanza kuchat na msee.
Yeah. Ehe. Nani sasa alishuka?
Akienda huyu mwenye amelipa gari, mwenye alilipia huyu mwingine.
Ehe, mwenye ametoka bank.
Yes. No, the other one. Mwenye amemlipia huyu wa bank.
Okay, aha.
Huyu wa bank ndio alilipiwa.
Okay. Yes.
So akienda kushuka anamwambia tushuke. Huyu msee wa bank anamwambia ai, tushuke. Huyu msee alikuwa amekaa the other side anamwambia tushuke. Makanga ako like nani anashuka? Huyu mzee anasema mimi sishuki hapa, mimi naenda Thika. Sijui naenda Githurai. Huwa wengine wanamwambia wewe shuka bana, wacha na bangi bana. Hao wawili wameketi na yeye wanamwambia tushuke. Huyu mzee anasema mimi sishuki, mimi siendi hapa mimi. Akaambia huyu mzee akaambia watu wenye wako kwa gari na makanga, nani amelipa gari? Huyu mzee akasema si ni wewe umelipa gari. Huyu tuko na yeye ni brother yetu, hata leo tumemdress up tu, tunampeleka hapa Mathare ni mwenda wazi. Hey, wacha mzee asikie ati ni mwenda wazimu. Ako like mimi mwenda wazimu.
Akakuwa mwenda wazimu times 50.
Sasa akakuwa mwenda wazimu. Wako like nyamaza, nyamaza Njoro, nyamaza. Mpaka wanamfunga mdomo.
Kai Njoro.
Wasee kwa gari wako like guy, tumsaidieni tumtoe. Wasee wakavuta jamaa wakamrusha nje ya gari na gari ikaenda.
Maheni.
Wasee wakamuibia hapo hivyo nje ya Mathare na wakatembea. Police station iko hapo, ile Muthaiga police station.
Maheni.
Na magethie. So, welcome to Kanairo, my guy.
What?
Karibu Kenya.
Where?
So anyway, guys, tell us those stories of Nairobi that you have experienced so that we can share down below and also be chonjo. Sawa?
Yes, and don't do that to me again.
All right, all right.
Where's my phone?
So thank you guys for watching, and what do you say, my love? Baraka man!